Alizaliwa ndani ya bongo, mara tu alipovunja ungo, wanaume walimfuata na maneno ya uongo, wakapata walichotaka. Sasa ameshachoka, wanamcheka, wamtaki tena. Sasa ana miaka kama 17, ana watoto wawili, wote hawana baba, na maisha anayoishi ni ya upweke, yuko peke yake kama wakati anazaliwa na mama yake. Kila anapokwenda anakutana na tatizo lile lile, yale kama yuko kule kule, hata watu anawakuta kama wale wale, wengine wanamnajisi, kila wakimnajisi anakwenda polisi na polisi wanamjibu ana jinsi, na wanamwita jina baya. Sasa hata minisketi zinapwaya, hali mbaya, mambo magumu, hakumbuki tena perfume. Na mara nyingi amejaribu kunywa sumu, sister sister, asikii hata napomwita. Yamemkuta yaliyomkuta, ana miaka chini ya 18, kesha poteza umbo lake namba 8, hata chesi sosa sita tena, hana cha kuringa tena, hata rafiki zake wanamwona hana maana tena, ana miaka 18,
18, ana miaka 18, ana miaka chini ya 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 18.
ana miaka ya 18, ana miaka chini ya 18, ana miaka chini ya 18, chini ya 18, ana miaka 18, ana miaka chini ya 18.
Hey.
Naomba nitoe nasaha kidogo kwa wasanii wetu nchini. Kwanza tutambue kwamba taifa letu limejengwa kwa misingi ya maadili yanayozingatia utamaduni, mila na desturi zetu. Ipo mipaka ambayo hatuwezi kuivuka, na tukiyazingatia maadili hayo tutaifanya sanaa yetu iheshimike zaidi. Furaha yangu ni kwamba nyimbo kadhaa zimeimbwa hapa leo na wanamuziki wa hip hop, lakini sikusikia yale yanayonichukiza moyoni. Nimesikia tu Kilimanjaro, natamani niwe kama Kilimanjaro, nisimame kama Kilimanjaro. Huyo binti wa miaka 18 anatukumbusha jamii tufanye nini, na ni matumaini yangu kwamba hip hop haina yale maneno ambayo unayasikia kwenye nyimbo nyingine, huwezi kusikiliza kukiwa na watoto, na hata ukiwa peke yako unajiuliza, Mungu wangu hichi nini tena? Kwa hiyo niombe sana BASATA, Wizara BASATA na taasisi nyingine, msimamie maadili ya Kitanzania. Tunaweza ili kuvutia watu kuiga vionjo vya nje, lakini tusivuke mipaka. Mengine yanavuka mipaka. Unasikiliza nyimbo kisha unajiuliza what? Hivi kasema nini? Na kama mnavyojua vitoto vyangu, mimi vijukuu vyangu, wimbo ukitoka leo siku mbili ya tatu unavisikia vinaimba. Sasa zile zenye maneno yale makubwa makubwa, unabakia kumwambia we vipi, na kesha sikiliza. Ameshasikiliza, ameshasikia. Kwa hiyo naomba tusimamie maadili yetu. Sambamba na hili ni waase wasanii kupendana, kushirikiana na kusaidiana. Mmekuwa mna vita vingi sana baina yenu wenyewe, kati yenu, wanamuziki wa makundi mbalimbali. Hili si jambo jema. Lengo letu viongozi wenu ni kuliunganisha taifa. Mnapogombana watu wa sekta moja, taifa halitaungana. Na kwa kiasi kikubwa wasanii mna mchango mkubwa kwenye kuliunganisha taifa. Kwa hiyo naomba muungane, mshikane, msaidiane ili tuweze kuliunganisha vyema taifa. Niseme acheni kuparurana. Acheni kuparurana. Pulizaneni, pendaneni, acheni kuparurana. Kila mtu ana kipaji chake alichojaliwa na Mungu. Kila mtu aoneshe kipaji chake jinsi Mungu alivyomjalia, na kila mtu awe na njia yake ya kufikia kule ambako anataka kufika, kama alivyofanya Joseph hapa. Mimi sijasikia Joseph kaparurana na mtu, na kama kaparurana kwenye mambo mengine lakini sio muziki. Na ukimparura atakurapia, atakufokea, yawe yamekwisha. Kwa hiyo pendaneni wana. Mmekuwa mna vita vingi sana baina yenu wenyewe, kati yenu, wanamuziki wa makundi mbalimbali. Hili si jambo jema. Lengo letu viongozi wenu ni kuliunganisha taifa. Mnapogombana watu wa sekta moja, taifa halitaungana. Na kwa kiasi kikubwa Wasanii mna mchango mkubwa kwenye kuliunganisha taifa. Kwa hiyo naomba muungane, mshikane, msaidiane ili tuweze kuliunganisha vyema taifa. Niseme acheni kuparurana. Acheni kuparurana. Pulizaneni, pendaneni, acheni kuparurana. Kila mtu ana kipaji chake alichojaliwa na Mungu. Kila mtu aoneshe kipaji chake jinsi Mungu alivyomjalia, na kila mtu awe na njia yake ya kufikia kule ambako anataka kufika, kama alivyofanya Joseph hapa. Mimi sijasikia Joseph kaparurana na mtu, na kama kaparurana kwenye mambo mengine lakini sio muziki. Na ukimparura atakurapia, atakufokea, yawe yamekwisha. Kwa hiyo pendaneni wanamuziki. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nimshukuru tena na kumpongeza Joseph kwa kuandaa shughuli hii iliyonipa jukwaa la kusema haya ambayo nimeyasema.